Usichoelewa nini? Mimi nimekwambia, yani umeona alivyotuma ile message. So kama ilikuwa ya kwangu mimi. Yule pale demu wa Kevo. Sasa hata kama Makopa, kwani Makopa na Kevo ndo alokuwa na chat kwenye simu yangu mimi, wewe tatizo unakuwa mbishi. Baby. Halo. Sasa mtu anakaa na mind vitu vidogo tu hivi rafiki yangu. Sasa ungenikuta naye je? Wewe kuona message eti mtu kuona message tu anakaa na anang'aka anang'aka.
Endeleaje?
Shwari, sema si unajua tena masuala ya wanawake. Jana ujue ni kwa nimeenda kwa demu moja. Sasa nimefanya mambo yangu, si ndo nimeenda kuoga. Nimesahau hii simu bwana we. Alafu kuna kitu nilikuwa naangalia naye, nimetoka hivi loki kwa haijaingia. Kapitia pitia akakuta message. Baba yangu huwezi amini aliondoka pale pale, mechi yenyewe haijaendelea, ndo anang'aka hadi sasa hivi. Afu mtoto mkali kweli kweli, yani mimi namtamani tena nirudiane naye rafiki yangu.
Sasa unajua mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani wewe kwa nini hutaki kuacha ulozi wa mapenzi?
Kivipi?
Ah, sasa unaona hivyo unakuwa na demu yule, unakuwa yani mwanamke inakuwa yani hata kama ukitaka kushindana naye unashindwa kwa sababu yeye lazima akushinde tu. Yaani kuwa na nguvu ya kuzini na wanawake wawili kwa wakati mmoja ni hasara. Unajua hiyo watu wengi nyinyi vijana mjui hivi, unajua hasara nyingi za maisha yetu sisi wanaume yanatokana na vinywa vyenye kiu ya mapenzi na wanawake. Ndio maana unavyoyaona mapenzi haya kwetu sisi wanaume ni hasara, hususan haya mapenzi ya kuwa na mahusiano na mtu zaidi ya huyu mmoja.
Moja.
Mimi nikwambie, ukitaka kujua hasara ya mapenzi ukifikiria ukiwa mtimilifu, kutana na hawa ving'asti hawa wanaofugwa na kina mama. Wanaweza wakawa wanapewa mapenzi bure, wanaweza wakawa wanapewa nauli, wanaweza wakawa wanakula chakula bure. Hasara yao inakuja, hawezi hata kununua sabufa yake.
Ah, sasa si wazembe tu hao. Sasa utafanisha na mimi.
Haya, wewe lijali ambaye ni unajiona ndo ngwesa kankali, lakini utapata mahusiano ya kimapenzi kama hayo. Utamkuta mwanamke ana biashara yake, lakini mwanamke huyo kila siku atakuwa anakuomba yeye kwanza hela ya chai yake, anakaa kwao, hela yake huyo uipate hata shilingi 100 wala hujui inaenda wapi. Atakuomba vocha, atakwambia ukoo wake ndugu yake anaumwa, na pindi utakapomhitaji wewe, basi mawili, aje atoke kwako aende sehemu nyingine, au aanze sehemu nyingine, alafu ndo atoke aje kwako. Hizi ni hasara za mapenzi, na tena hasara yake yenyewe inakuja inakita kwenye moyo, unakuwa mtu dhaifu kabisa. Mimi nakwambia, safi.
Mnashauriana ndoa nini hapa? Vipi? Kafaka. Naona wapiga stories hapa
Blaza hapa naye anasema sijui vipi rafiki yangu.
Sio nasema vipi, ni kweli. Inatakiwa sisi umri uliofika tupambane, tuwe na wake. Unajua unapokuwa na mke nyumbani unaepusha vitu vingi.
Ah. Wewe.
Shughuli za kufanya mkeo zote unazifanya wewe, yaani wewe ndo unafanya. Mkeo kabla haja kuomba hela ya kula, unaondoka asubuhi unamwachia hela ya kula.
Yaani kwamba unajua umesikia
Ukirudi unakuta mkeo kala chakula akakuwekea wewe, mnakuja mnakula wote.
kuoa mke, yaani kwa muda huu, yaani huu ni uvivu. Sababu unajua mwanamume yote yule mwenye maendeleo, kutaka maendeleo, hawezi kuoa mapema.
Eti
Wewe unaoa una gari.
Hapana.
Sasa hata IST hauna, unataka kuoa rafiki yangu, sasa unaoa nini? Alafu haya maisha ya kusema eti sijui tupambane, tumetoka wote sijui nini nini tutafute kitanda, hayo hayapo sasa hivi. Sasa hizi hayapo. Haya maisha yalikuwa ya wazee wetu zamani, mtu unakuta anavumilia. Sasa hizi mwanamke avumilii.
Kwa bora mtu mimi si ndio nilichokuwa
Bana mimi mimi
Alafu hawa
nakwambia, ne hivi unaweka pembeni.
nimewaelewa wote. Sawa.
alafu sasa hawa umeona huyu anataka ndoa huyu. Yaani hawa wanataka maisha yale ya umwinyi, muda wote ameamka anataka kutengewa maji, sio ufanyaje wewe?
Mwanamke mmoja anakugandaganda ya nini?
Sasa wewe mwanamke. Haya wewe una haya umri kama wako huu.
Kumbe haya, mimi nataka niwaulize swali.
Haya umri kama wako haya kwa mfano, umri kama wewe, wewe unaoa saizi. Sheria ya kuoa unajua usiachane na mwenzako. Wewe saizi hapa mpaka ukae na mwenzio mpaka mzeeke pamoja, wewe si balaa hiyo?
Bana, kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Una na warembo alivyokuwa kibao
Warembo walivyokuwa wengi na kila siku
Kwa
rafiki yangu.
wanazaliwa watu wapya.
nini sasa hamtaki kunisikiza au niwaache nyinyi muongelee hao warembo?
Na poa nakusikiliza.
Mimi si nimewasikiliza. Mimi kwanza sio mvivu wa kutafuta wala sio mvivu wa kutumia. Ndio maana unavyoona naishi na wadogo, naishi na nani na yote nafanya mie. Na hata wewe ushakuja kwangu unaniambia bwana, kuna jambo moja nataka nifanye bwana, nimekwama hapa, nafanya. Uongo?
Ninapozungumza faida ya ndoa, maana yake hivi, unajua wewe kibaruani kwako unapofanya kazi, ninao uhakika haulipwi zaidi ya 12,000.
Sawa.
Kwa maana hiyo, hao mademu wawili hapo waliogombana na wewe kwa kutumia simu yako, huyo uliokuwa naye guest, umelipa loji 20,000, umempa 20,000 na yeye umenunua chakula cha 20,000 mkala na mkanywa mlivyokuwa walevi, mmetumia hela sio chini ya laki. Manake mshahara wako wewe wa muda gani?
Sasa kwenye starehe mambo kama haya si kawaida.
Huyu bwana huyu anawaza, mbona?
Yaani huwezi ukaingia na dem bila kunywa.
Hapo unajua umetoka na demu hapo unalalamika, lakini unajua ukirudi nyumbani utaanza kutafuta nauli ya kwenda mjini.
Unajua huyu anawaza mambo ya kizamani sana. Huyu anawaza mambo ya kizamani sana. Huyu anawaza kuokoa hela. Ndio maana hawa wanaoa ili wapate kiroba cha unga wanakaa nacho mwezi. Sasa haya maisha gani?
Kiloba cha maharage
Ndoa ni stara,
Maisha stara vipi wewe?
ndani.
ndoa ni stara ya kuthibitisha kihalali mbele ya wazazi wako na ndugu zako, mimi ni mwanaume, umenielewa?
Ile loki. Sikia bro.
Ah, kwa hiyo unataka kusema ukiishi hivi sio mwanaume?
Sasa mimi nikwambie ndoa
Eti ukiishi hivi.
yaani shakum hapo una uwezo wa kuoa watoto ambao hauna uhalali nalo, au unaweza ukampa mtu ujauzito na mtoto usipewe, yeye akapewa mtu mwingine. Hasara kubwa, tumeumbwa tuzaliane.
Sasa kuzaliana kwani machifu zamani walikuwa wanafunga ndoa?
Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Musa.
Musa nani?
Musa John.
Umeona?
Nini?
Sasa wewe unaona Musa John, pengine alikuwa Musa Mohamed au pengine alikuwa Christopher John huyu. Simona, mimi hapa naitwa Kayuyu Almasi Uvuruge Mtawala Digogogo. Maana yake nini? Ninapokuambia dhima ya kuoa sasa, inawezekana ikawa haya kama mama kafanya ujanja, shauri yake, lakini kumng'anda kubenga, nyumba inazungumza.
Ngoja umesikia huyu mbona anaongea kilugha hapa watu wa zamani. Alafu watu wa zamani kazi yao kuonea huruma hela. Sisi umri wetu tulikuwa nao ni wa kujiachia. Kwa sababu sasa ukioa mwanamke, haya imagine unaoa mwanamke ambaye anakuzuia usilewe.
Sasa mimi naona huruma hela vipi wakati mimi ndo natumia hela?
Haya ndugu yangu, umri
Bana
Mtu
huu hapa
bana,
unajua ukioa pombe unywi, sijui kuna
unaoa mwanamke, pombe unywi.
sio kweli,
mambo fulani ufanyi,
Ufanye hii shisha uvuti.
sio kweli, sio kweli. Mimi nataka nikwambie kitu, mimi nataka nikwambie kitu
shisha uvuti,
Klabu utaenda wewe, utaenda klabu na
kimoja.
baa unaendaje?
mke?
Kwani kunywa pombe kumehalalishwa wapi?
Nani? Alafu achana na masuala ya kuhalalisha vitu vingine, starehe yako mwenyewe wewe.
Bana, nisikilizeni.
Nini?
Mimi nilikuwa nimejipanga niwape elimu kubwa sana, ila kwa sababu nyinyi inaonekana ndindi kanzaya, mimi niwaache, endeleeni na ubishi wenu, bishaneni wenyewe.
Sio kama tunabishana. Si hapa tunakwambia fact. Umeona bwana?
Yaani ehe.
Nimekwambia hivi, kuoa sio
Kukaa na mwanamke mmoja ndani.
Haya.
uoga wa kutumia hela, bali ni matumizi makubwa ya hela. Mwanamke ana wazazi, ana nini, wewe ndo unakuwa mtoto wao, kwa hiyo unawaangalia wote. Si wapi elimu kubwa sana na kuacheni nyie, bishaneni hivyo hivyo, nyenye kaeni. Mkitoka hapo mwende huko mkalimbende.
Huyu umesikia sikupotosha huyu chizi.
Ana ukoloni huo.
Eti wewe saizi uoe saizi haya unampata mwanamke hapa anataka uswali, wewe unaswali miaka mingapi saizi mpaka uzeeke?
Wewe si unampata zama yule mtoto kama Mwarabu yule.
Eh.
Jana si ndo alikuwa naye? Bwana kuingia tu hivi nimefanya fanya mambo kidogo tu kuingia bafuni hivi si ndo kafumania simu meseji za ule dogo ule wa kule juu kule.
Ah. Du!
Ah, waka hapo kwambia.
Ah, kweli msala.
Ngoja nimpigie tena.